Karibu sana ndani ya Darajani 1905, podcast yako ya kwanza ya Chelsea kwa lugha adhimu sana ya Kiswahili. Mimi ni Mr. Darajani, niko na timu ya wachambuzi ambao kwa pamoja tunaenda kuchambua mechi ambayo imetoka kumalizika muda mchache uliopita kati ya Chelsea dhidi ya AC Milan katika dimba la Stamford Bridge, mchezo wetu wa mwisho wa kirafiki kwa ajili ya kujiandaa na msimu kuelekea ni msimu mpya ambapo wiki ijayo, mwisho wa wiki ijayo ndipo mechi zitaanza kulindima na ligi kuu Uingereza itaanza rasmi msimu wa 2025 2026. Kwa hiyo leo ilikuwa mechi yetu ya mwisho kujipima, lakini pia mechi yetu ya mwisho ya kirafiki kabla ya kuanza msimu mpya, ndivyo ninavyoweza kusema kwa haraka haraka na ni utaeleweka vizuri. Kwa hiyo leo tumepata ushindi wa magoli 4-1. Goli la kwanza nilikifungwa, wamejifunga wao wenyewe kwa sababu nilikuwa ni foul ambayo nalipiga Reece James. Ni kama vile foul ambayo tuliwafunga nani? Tuliwafunga ni Palmeiras ile, Palmeiras au Fluminense, foul kama ile alipiga kwenye kona ya kushoto huku, yani upande wa kushoto, then ngoma nikaingia ndani yenyewe kwenye mechi ile. Lakini mechi ya leo amepiga wao wenyewe na wakajifunga. Goli la pili likafungwa na Joao Pedro akitumia pasi nzuri kabisa kutoka kwa Pedro Neto. Goli la tatu likifungwa na Liam Delap akifunga kwa mkwaju wa penalty mara baada ya Estevao Willian kuchezewa vibaya katika boksi la timu pinzani. Lakini pia goli la nne likifungwa pia na Liam Delap ambaye alipokea pasi nzuri kutoka kwa Andre Santos aliyeingia akitokea sabu. Nipo na wachambuzi wangu ambao kwa pamoja tunaenda kuchambua mechi hii kwa kile ambacho tumekiona kwa dakika 90 na kwa namna gani inatupatia taswira kuelekea msimu mpya, bila kusahau Trevor Chalobah ni kama vile amepata maumivu, kwa namna gani tutaweza kuhimili kama nikitokea ni akakosekana, na pia tayari tunamkosa Levi Colwill, kwa namna ipi tunaweza kufit na kuwa sawa kama timu, haswa katika safu ya ulinzi ambayo imepata majeraha ambayo ni ya wachezaji muhimu. Karibu sana Amani Mustafa pamoja na Simon Barnabas, na moja kwa moja tuingie kwenye uchambuzi. Simon, dakika 90 umeziona dhidi ya AC Milan, umeutazama vipi mchezo? Magoli 4-1. Mchezo ulikuwaje? Karibu.
Bana, mchezo ulikuwa ni mzuri. Cha msingi zaidi ni kwamba Maresca alikuja kutuonesha namna kikosi chake cha kwanza kitakuwa tunapoenda kuanza ligi. Yaani ile ndio first 11 yake. Yaani kama msimu ulioisha ni kwamba anaanza golini ni Robo Sanchez, namba 2 ni Reece James, 3 Cucurella, lakini kuumia kwa Colwill kunampa Trevor Chalobah ama Tosin uhakika wa kwanza hapa mwanzoni mwa ligi hapa. Namba 6 kama kawaida Caicedo, juu yake kulikuwepo na Enzo Palmer, kule kulikuwa na Joao Pedro Neto, lakini alikuwepo ingizo jipya kwa upande wa kulia ambapo alikuwa ni Gittens, na juu yake kwa Joao Pedro. Message moja kwa moja kwamba hicho ndio kikosi chake ambacho anakiamini ambacho ndio kuanza nacho ligi, ndio alichokiona kwa haraka haraka. Sasa tunakuja kwenye mchezo wa leo. Mchezo timu ilikuwa na flow vile vile kama ilivyokuwa na flow siku zote, kwamba tulikuwa tunaanza mpira lazima nyuma baki beki watatu, mmoja anakuwa inverted, Enzo kusogea juu, japokuwa leo nimeona tofauti kidogo kwa Enzo. Mara nyingi akisogea juu anakuwa pale katikati, yani tunasema kama namba 10, lakini leo ni kama alikuwa anacheza karibu na Pedro Neto sana, alikuwa na kule pembeni ndio alikuwa anachezea sana sana, akimwacha Palmer akiwa katikati sana kuliko siku zote ambazo alikuwa anafika kwenye box, anafika anapiga mipira na vitu kama hivyo. Lakini leo mara nyingi kabisa ulikuwa unamuona Enzo alikuwa na nani pembeni, anachezea karibu na Pedro Neto. Ni mara chache sana amefika kwenye box. Leo kapata target moja ambayo ilikuta ilikuwa ni pasi ilirudishwa nyuma, sijui kwa rebound ile goalkeeper akawa ameicheza. Hii inatupa nani gani?
Nilikuwa ni Cucurella. Cucurella ni mpira then ni akautuliza akamtengea Enzo.
Naam.
Ni Enzo kupiga nikawa ni on target, na ndio ni on target yake pekee nafikiri kwenye mchezo mzima leo.
Ndo leo pekee kwa sababu alikuwa afiki kwenye box sana. Yaani muda mwingi ulikuwa unamuona alikuwa kule kwa nani, kwa Pedro Neto kule. Lakini pia kitu ambacho nimekiona kingine ni kwamba mawinga wetu walikuwa wanacheza sana cross. Yaani sidhani kama kuna game ambayo tumepiga cross nyingi kama game ya leo. Na hii ni mbinu nyingine ambayo Maresca anajaribu kuingiza kwa Chelsea. Tofauti na msimu ulioisha, kwamba winga walikuwa wanakaa pembeni kule, walikuwa wanasubiria 1v1 kuingia na mpira ndani na kupiga cross za chini, au wakifika kwenye box waangalie watoe pasi, lakini leo walikuwa wanapiga cross. Tumeangalia Pedro Neto kapiga cross, Joao nani Gittens kapiga cross, James kuna muda amepiga cross. Na hii pia ni njia nyingine mpya ambayo Maresca amejaribu kuingiza namna ya kutafuta magoli, na imetusaidia leo tumepata goli moja, goli la kwanza nani ambalo amefunga Joao Pedro, ambalo goli letu la pili limetokana na cross.
Okay.
Na mawinga kukaa pembeni kule pia ilikuwa inatengeneza nafasi nzuri, na maana katikati ya beki wakati na katikati nani na beki wa pembeni kulikuwa na nafasi, na zile nafasi walikuwa wanazishambulia Cole Palmer na Enzo. Yaani licha kuwa alikuwa kule karibu na nani na Joao Pedro, lakini pia alikuwa anashambulia ile half space. Cole Palmer pia ukiangalia kuna muda alikuwa anakuja kwa Gittens hapa, alikuwa anashambulia half space. Lakini kipindi cha kwanza kabisa kabla Enzo hajaanza kupanda, kama dakika 15 za kwanza hivi, ulikuwa unaona Cucurella alikuwa anapanda kuja juu, alikuwa nani chini. Yaani maana alikuwa anabaki Enzo na Caicedo chini, Cucurella alikuwa anamuona juu, alikuwa anashambulia ile half space ambayo alikuwa ni Gittens alikuwa akipanua, na maana beki namba 3 wa AC Milan alikuwa lazima amfuate. Kisha mfuate, na maana kunakuwa na gap kati yake na beki namba 4 wa AC Milan. Kwa pale ndipo Cucurella alikuwa anashambulia ile half space. Iliwatengenezea AC Milan nani kubwa sana, ni kazi kubwa sana kwa nani namna ya kudili na hicho kitu, kiasi kwamba ikapelekea mpaka tukawafunga goli, wakapelekea ile faulu ambayo James kapiga ikawa goli. Lakini pia ile kadi nyekundu pia imetokana na hicho kitu, maana walikuwa wamekuja kushambulia, Cucurella hapa kwenye half space, mpira ukapigwa, ikapigwa tena pale. Ule muda sasa Enzo hakuwa kwenye half space, aliyekuwa kwenye ile eneo alikuwa ni Joao Pedro, akatana kana anaondoka nao, aliondoka nao ile bega akaona ni akabidi amvute, ikawa kadi nyekundu kwa sababu alikuwa ni last man pale. Kwa madhaifu madogo madogo ambayo nimeyaona ni nani anakaba sana, nani Moises Caicedo anakaba, anafanya interception, lakini leo kidogo alikuwa na struggle kidogo kubata na Ruben Loftus-Cheek. Nahisi kwa ajili ya mwili ule, kubata ule mwili ambacho sio uwezo kumlaumu kwa hicho kitu, wala no way anaweza kaimprove kubata na wale vitu. Tumeangalia hata Kante mwenyewe kwenye ubora wake alikuwa anateswa na watu kama kina Paul Pogba wakiwa na mpira, watu kama kina Moussa Dembele walikuwa wanamtesa. Kwa ni mambo ya kawaida, timu tunayo na tuko tayari kuanza ligi. Timu tunayo, ambacho naweza kusema. Ndio.
Timu tunayo, tuko tayari kuanza ligi. Ama ni Mustafa, Enzo Fernandez nafasi aliyocheza leo nafikiri ninamfanya awe huru na atupatie kile ambacho anaweza kutupatia. Ni kama vile wamembana sana kucheza mbali ya goli kama ni alivyosema Simon. Karibu.
Ya, ni kweli kwa namna fulani na nimeona hivyo, lakini mi na mtazamo tofauti kidogo. Nadhani ile itamtengenezea namna nzuri zaidi kwenye kurudi kuja kutengeneza wengi wakati wa kukaba, kwa sababu tunajua kabisa mara nyingi akicheza zaidi karibu na goli huwa dimba linabaki kwa ukubwa sana kwa Moi peke yake. Kwa hiyo nadhani kwa namna ambavyo sasa hivi kocha anaanza kutumia anakuwa anawahi kuja kukava maeneo, ndio kitu ambacho pengine tunakiona zaidi kwa Andre Santos anapokuwa anaingia uwanjani. Andre ni mwepesi sana kwenye kuja kukava yale maeneo, lakini pia ni mwepesi sana kwenye kufika mbele, kitu ambacho kwa Enzo kidogo huwa ana struggle, na tunajua kuwa sio kiungo ambaye anakaba sana. Kwa hiyo nadhani ni mbinu mpya ambayo kocha Enzo Maresca anaitumia, japokuwa alishaitumia kwa mechi kadhaa za msimu uliopita. Nilikuwa ninaona mfano wa ile game ya Tottenham Hotspur tuliocheza away, tulishinda bao 4-3. Alicheza kiungo wa upande wa kulia, Lavia akacheza hapo chini kidogo, lakini pia Moi Caicedo alicheza. Kwa hiyo leo tofauti ni kwamba wamekuwa viungo wawili, kipindi kile ilikuwa viungo watatu. Kwa hiyo ni mmoja ya maingizo, mmoja ya mbinu ambazo pengine Enzo anajaribu kuestablish namna gani nzuri anaweza kumfanya Moi akawa anacheza, lakini pia majukumu yasije yakamuelemea kwenye sehemu ya katikati pale. Lakini pia kuna muda tulikuwa tunaona Cucurella alikuwa anaenda mpaka kwenye number 10 position ambayo ilikuwa inamfanya Palmer muda mwingine anashuka chini. Hizo ni moja ya movement ambazo zinaweza zikasaidia, kwa sababu tulikuwa tunaona Hawa AC Milan walikuwa ni wepesi sana kwenye kufanya transition na walikuwa wana break sana lines, wanapiga pasi nyingi sana za kubreak lines pale katikati. Kwa hiyo ilikuwa inasaidia kuongeza idadi ya watu pale ambapo wanaondoka na mpira ili kuweza kukava yale maeneo. Lakini tukiangalia overall kwenye mechi nzima performance ilikuwa nzuri, ila kuna matatizo kidogo na bado nayaona. Kwa kukosekana kwa Levi kidogo kunaweza kukatuletea shida kwa sababu ya aina ya beki ambao wapo. Ni kama Tosin akicheza na Trevor kunakuwa kuna changamoto kubwa sana pale nyuma, wanakuwa kama hawaelewani na kuna muda wanagongana gongana na mipira inapotea. Lakini pia Tosin uzito wake ule unafanya anakuwa hayuko sharp kwenye baadhi ya mazingira, mfano lile goli alilofunga Fofana. Tosin alikuwa hayuko sharp pale kwenye kwenda kukava lile eneo ambalo Fofana ndo anaenda kupokea mpira. Lakini pia wakati huo Fofana anaenda kufunga na Robert Sanchez pia hakuwa makini kwenye kubana engo yake. Kwa hiyo ni makosa madogo madogo ambayo yanafanyika, ambapo pengine yakifanyika zaidi kwenye msimu ujao wa EPL na namna ambavyo timu zimesajili, basi tunaweza tukaadhibiwa, au pengine tusipopata beki wakati mzuri ambaye anaweza kuja kukava pengo la Levi Colwill. Lakini pia nadhani Jorrel Hato bado kidogo ana struggle kwenye confidence, lakini pia kwenye eneo analo establishiwa na Enzo Maresca. Tumeona leo baada ya kuingia kipindi cha pili alikuwa inverted muda mwingi, na ni kama alikuwa ile spirit ya kwenda mbele na kupokea mipira kwenye half spaces kama zile anazofanya Cucurella kwake ni kama changamoto, na nadhani kama Enzo Maresca anaweza akafikiria namna nyingine ya kumtumia au labda tumpe muda kwa sababu ndo mechi ya pili hii anacheza, lakini kwa namna alivyomtumia sijaona kama anaweza akaleta matokeo mazuri sana. Lakini mpaka sasa hivi shida nayoiona kwenye backline, na nasikia kuwa Acheampong anaweza akapewa nafasi kubwa zaidi msimu huu kucheza hilo eneo, lakini bado kwenye physicality sio mzuri sana, ila ni mzuri zaidi kwenye kutulia na mpira, kumove, kukava maeneo, lakini kwenye physicality sio mzuri. Unaona alivyokuwa anateswa na Loftus-Cheek, alikuwa anazungukwa tu, na hiyo inaonyesha kuwa bado ni kijana ambaye anahitajika kupewa nafasi kwa taratibu na sio kwa haraka sana, especially kwa ligi kuu ya Uingereza. Lakini pia kitu kingine ambacho nimefurahi kukiona leo ni namna ambavyo Robert Sanchez kawa na confidence. Confidence imeongezeka kwa namna alivyokuwa anapiga zile pasi katikati ya uwanja, namna alivyokuwa anacheza zile long balls, japokuwa huwa sio mzuri sana kwenye long balls, lakini kidogo leo kati ya zile zilizopotea na zilizofika alikuwa anafanya vizuri zaidi kwenye kupiga long balls. Lakini pia naweza nikasema kwa kikosi kipana sana ambacho kwa baadhi ya wachezaji unaweza ukawakosa uwanjani kwa sasa na imani na usione utofauti, mfano pale kiungo cha katikati, lakini pia mbele huku tumekuwa vizuri sana. Tumeona unaweza kutoa nje Jamie Bynoe-Gittens ambaye pia alikuwa na mechi nzuri sana, akaingia Estevao ambaye pia naye akaonyesha moto ule ule, ni kama vile hakuna gap linaloonekana, ni kama unaitoa anayeingia ni moto zaidi ya moto. Kwa hiyo hiyo inaonyesha kuwa tayari tuko tayari kwa ajili ya kupambana msimu ujao ligi kuu. Mpaka sasa hivyo vitu nadhani ndo vitu ambavyo nimeviona especially kwenye hizi mechi mbili, na vitu vingine tutaona zaidi mwalimu atakapoongeza, lakini kwa natamani sana kuona beki wakati mwingine mzuri anasajiliwa kwa ajili ya kukava pengo la Levi Colwill. Sidhani kama Benoit Badiashile pamoja na Joshua Acheampong wako tayari sana kucheza lile eneo.
Okay, ni mchambuzi wangu nimekusikia hapo, naomba nikurudishe nyuma kidogo. Ni kama vile mimi sasa hapa, mimi sio mchambuzi, mimi ni mtu ambaye ninazungumzia ni mtazamo wangu na kile ambacho ninafikiri wachambuzi ni mtanisaidia, kwa sababu mimi sio mtaalamu wa soka kiukweli. Okay, kumhusu Bynoe-Gittens umesema alikuwa na mechi nzuri sana. Hapo ndio umeniacha kwenye mashaka kidogo, kwa sababu binafsi sijafurahishwa na kile ambacho amekifanya kwenye mechi ya leo. Sina hakika amepata ni on target ngapi, licha ya kwamba ni amepata nafasi nyingi sana kuweza kufanya makubwa. Binafsi kwa dakika ambazo nimemuona nilitegemea ni angeweza kufanya vingi vikubwa, lakini ni kama kuna ni alikuwa ni anajaribu, alafu then kujaribu kwake ni end product sio nzuri. Kuna nafasi moja ni akapata ambayo angeweza kumtengea ni Estevao Willian pale Willian ni afunge, lakini yeye ni akataka kupiga mwenyewe na akapiga off target. Ni kama vile binafsi sijafurahishwa naye, nisiwe mwongo. Naomba hapo unisaidie, ama ni Mustafa ambaye umesema Gittens ni alikuwa na mechi nzuri mpaka alipotoka. Alikuwa na mechi nzuri kwa maana ipi?
Kwangu mimi kwa namna ambavyo Maresca anahitaji winga acheze ndo na consider zaidi, na vitu ambavyo alivyokuwa anavifanya na imani ndo vile vile ambavyo Maresca amekuwa akidemand mara nyingi kumuona winga kwenye box, winga kujaribu kupiga sehemu anazofika katika box. Tulikuwa tunalalamika sana tulipokuwa tunaona kipindi kile kwa Jadon Sancho alikuwa apigi, winga kuweza kujaribu kwenye situation za 1v1 alikuwa anaweza kufanya, japokuwa alikutana na beki ambaye alikuwa na mwili mkubwa, kwa kidogo ilikuwa inampa kazi. Lakini haya mambo mengine ya inatokea kutokufunga au kufunga au kuwa mchoyo kwenye kutoa pasi inatokea kwa mchezaji sometimes. Ni kama mechi tu iliyopita ya Estevao ambapo kuna baadhi ya maeneo alikuwa anatakiwa kutoa pasi lakini hakutoa pasi japokuwa alifunga. Kwa hiyo mambo mengine yote hayakuweza kuonekana. Kwa hiyo kwa vile vitu ambavyo kocha anavyovihitaji nilikuwa naona anafanya kwa usahihi. Sema kuna muda tu vitu havikliki, lakini pia kwa muda ambao yeye ameingia kwenye timu na kuweza kucheza kwa namna ile ni tofauti, yani ni mwanzo mzuri sana ambao unaweza ukasema kwa mchezaji. Ni mfano mzuri pia wa huyu Liam Delap. Amekuwa watu wakiwa na mashaka naye, lakini leo kaja kaonyesha kwamba hivi vitu vinahitaji muda. Nadhani ni mechi yake ya 5 kama sio ya 6 na kaweza kufanya vizuri. Kwa hiyo kwa Jamie Gittens ambaye alicheza dakika kama 20 mechi iliyopita na mechi kacheza dakika nadhani almost 50, sio mbaya kwa ingizo lake na kwa position aliyokuwa anacheza na kwa aina ya timu tuliokuwa tunacheza nayo. Ndio maana akasema alikuwa na mechi nzuri, kijana wa miaka 20 ambaye bado hataki kupewa pressure kubwa sana. Kwa hiyo kwangu mimi naona alikuwa na mechi nzuri tu.
Kwa hiyo unaona ni alikuwa na mechi nzuri. Simon, ni unamzungumzaje
Naam.
Gittens? Ni unamzungumza Gittens Baino, ni unamzungumza
Naam. Gittens bana pale kuna mchezaji, yani ni vitu vichache sana vya kurekebisha sasa kwenye na akifika kwenye eneo la mwisho, namna ya kufanya maamuzi ndio kitu ambacho inabidi arekebishe, ambacho ni kitu ambacho ni possible kinaonekana kinarekebishika. Mchezaji kwanza ni tabia yake ni tabia yake ni nini? Unajua mara nyingi mchezaji akiwa na mpira, kile ambacho anakifanya, yaani tabia akiwa nayo, tabia ambayo ana apply akiwa na mpira ndio watu tunaita talent. Yule jamaa akipata mpira huwa ana tabia ya kurudi nyuma au kurudisha mpira nyuma, ni mara chache sana. Mara nyingi huwa ana force kwenda mbele. Sasa mtu ambaye ana force kwenda mbele na kusaidia nini? Kwanza inamsaidia beki kuto kupanda kwa sababu ana spidi, lakini pia sio mtu wa kurudisha mipira nyuma. Ina maana beki ku overlap itakuwa ni ngumu sana. Beki akishaacha ku overlap, ina maana hapo team almost kama mmeishika, mnachezea kwenye nani yao, kwenye zone yao. Hiyo inasaidia hiyo kwenye nani ya ulinzi. Pili, akishakuwa na mpira kama ana tabia ya kuto kurudi nyuma, ina maana hata mastriker watakuwa sharp kwenda kusubiri. Bana jamaa Gittens kapata mpira, ni lazima tuwahi kwenye box, atakuja nao either atadeliver ama mtu aje amsogelee kumsaidia ule mpira kuufikisha, ambao tulikuwa tunaona kuna muda Palmer alikuwa anamsogelea, akienda wakija watu wawili anatoa mpira kwa Palmer, Palmer anaangalia solution nzuri ya kulalia ule mpira, either uhamishe uwanja au aweke katikati ama arudishe nyuma ama akae nao ku retain ile possession ya team. Kwa hiyo Gittens akiendelea hivi ni mchezaji mzuri sana, atatusaidia kimbinu. Kwanza ni mtu ambaye unakuta muda wote anachezea kwenye mstari, na maana lazima atamvuta beki, tutapata nafasi kwenye zile space tutazishambulia, lakini pia anamzuia beki kuoverlap, yani kupanda na mpira, ambapo ikitokea labda kimzidi sana beki, lazima atakuja kumchukua na winga mmoja kuja kumsaidia beki yule. Kwa hiyo anatusaidia, ni mchezaji mzuri sana.
Atatusaidia, mchezaji mzuri sana. Ndivyo ambavyo tunamaliza kwa staili hiyo, na hii ni sehemu ya uchambuzi wa kile ambacho tumekuwa tunakifanya kila siku Wakati Chelsea nikiwa ni uwanjani, baada ya mechi tunakutana hapa kuweza kuichambua mechi namna nilivyokuwa kwa dakika zote 90. Hapa ni Darajani 1905, kijiwe chako cha mashabiki ya Chelsea, ndipo tunakutana hapa na hii ndo podcast yako ya kwanza ya Chelsea kwa lugha adhimu sana ya Kiswahili. Kwa haraka haraka tunagusia na unafikiri ni Amani Mustafa, leo nikikwambia nipatie mchezaji wako ambaye amekuwa bora sana, yani ni man of the match kwenye mechi ya leo, kwako chaguo la kwanza itakuwa ni nani?
Kwangu chaguo la kwanza atakuwa ni Liam Delap kwa sababu ya pressure ambayo alikuwa ameshaanza kuwekewa na mashabiki na wengi kuanza kusema kwamba mbona hapa kama hamna kitu, na hii yote ni kwa sababu ya performance ya Joao Pedro.
Liam Delap.
Kwa hiyo kuja kuingia vile na kucheza kwa namna ile hakuhitaji nafasi nyingi, mwisho wa siku kaondoka na goli 2. Kwa hiyo kwangu huyo ndo man of the match.
Kwako ndo man of the match. Simon, kwako?
Mimi man of the match kwangu naona kama ni Moi Caicedo.
Moi Caicedo.
Moi Caicedo amevunja pale, amewini mipira mingi sana pale katikati. Ukiachana na ni moment moja moja ambazo Loftus-Cheek alikuwa anamwekea mwili anaondoka, lakini hao leo baka amewini sana mipira pale katikati. Alikuwa na kuna kitu ka improve sana. Nahisi tokea ile Club World Cup ile, siku hizi kuna pasi anazipiga, pasi za maana sana. Kuna pasi za kuchipa anapiga, pasi za kuhamisha uwanja anapiga, tofauti na alivyokuwa kwamba alikuwa anavunja ana dribble. Siku hizi anapiga sana pasi.
Ni
Kwa leo naona man of the match.
mpaka ni mtangazaji ni akasema Moises Caicedo ndiye anapiga pasi za Fabregas. Nikabaki nacheka. Bana. Moises Caicedo leo ni anazipiga ni pasi za Fabregas. Okay, asante sana. Hapa ni Darajani 1905, podcast yako ya kwanza kwa lugha ya Kiswahili. Mimi ni Mr. Darajani, jina la Dani Barnabas Wakisa. Nilikuwa pia na mchambuzi Amani Musafa pamoja na Simon Barnabas. Hakikisha ni unatufollow, lakini pia una subscribe kwenye podcast yako ya kwanza ya Chelsea kwa lugha adhimu sana ya Kiswahili. Hapa ni Darajani 1905. Asante sana.